Wakati story kuhusiana na tuzo za BET, tuzo za 21 zilizofanyika usiku wa kuamkia hii leo zikiendelea kuwa gumzo mitandaoni, hasa kwa hapa nchini Tanzania. Kwa Nigeria kuna story nyingine ambayo ni positive ukiachana na ushindi wa Burna Boy. Masaa kadhaa kabla tuzo zenyewe kuweza kufanyika, kulikuwa na red carpet ambayo mastaa mbalimbali walikuwa wakipita kuweza kupata picha na kuweza kuhojiwa na waandishi wa habari, na rapper Da Baby alikuwa ni mmoja wao. Rapper huyu ambaye kwa sasa anafanya vizuri globally kwenye generation hii ya rap ya sasa, ambayo watu kama kina Roddy Ricch, Lil Baby, Migos na wengine wakifanya vizuri, na Drake akijitahidi sana kuendana na upepo wao. Alikuwa akihojiwa na media mbalimbali za kiburudani na alifunguka kuhusiana na watu ambao wameweza kuminspire kwenye game, vision ya muziki wake na mengine, na akasikika akisema ya kuwa watu wakae tayari kwa collab kati yake na msanii Davido tokea Nigeria. Alisema wiki ijayo atafunga safari kwenda Nigeria kumfuata Davido ambaye ameweza kumshirikisha kwenye wimbo wake kwa ajili ya kushoot video huko Nigeria.
BET Africa, check this out. New single coming out with Davido. Stay tuned. We shooting a video in Nigeria next week. Gone.
Hii ni kubwa sana kumuona msanii mkubwa toka Marekani kufunga safari kumfuata msanii Afrika, tena akiwa amemshirikisha mwenyewe kwa ajili ya kufanya naye video. Hii tunasema kwa sasa ni kama meza hivi inapinduka kwa wasanii wa Nigeria ambao nguvu yao kimuziki inazidi kuonekana kuwa kubwa sana kila kukicha kwa nchini Marekani. Tulizoea kuona wasanii wa Afrika kutumia nguvu kubwa sana kuwalipa wasanii wa Marekani kuweza kupata kolabo, lakini kwa sasa wanaanza kuheshimu pia. Davido aliwahi kusema ya kuwa kolabo ya wimbo wake na Nicki Minaj alifanywa bure, yani Nicki Minaj kumchaji chochote kwenye wimbo ambao unapatikana kwenye album ya A Better Time. A Better Time album ina wasanii wakubwa tokea Marekani kama kina Nas, Nicki Minaj mwenyewe, Lil Baby, Young Thug na Chris Brown. Unaweza kudhani ya kuwa msanii huyu Davido si msanii wa Nigeria, ni msanii wa Marekani. Hii yote ni nguvu ambayo ameweza kuiweka msanii huyu kuitengeneza gharama ambayo hii leo msanii anakuambia kwamba anatoka Marekani kumfuata Davido Afrika kuweza kufanya naye video. Inaonyesha kabisa ana thamani na Afrika, hasa Nigeria, Marekani wanaona wapo connected moja kwa moja. Wakati watu wanaulizana mitandaoni ni nani ambaye alistahili tuzo ya BET kwenye kipengele alichoshinda Burna Boy, na mimi nahoji ni kwa nini Davido hakuwa nominated katika kategori hiyo licha ya mafanikio makubwa album yake, kwani alikuwa na vigezo vyote vya kuwa pale. Collab alizoshirikishwa kama album ya Pop Smoke, Shoot for the Stars, Aim for the Moon, kuhusu kwenye movie ya Coming to America, kuhusika kwenye shows kubwa kama za kina Jimmy Kimmel, lakini kubwa ni penetration ya muziki wake Marekani na mengine pia. Msanii huyo ameweza kufanikiwa kuviteka vyombo vya habari vya kiburudani toka state katika engo ya kimuziki tu, so unaona kabisa. Na sasa hivi tukae tayari kwa ajili ya collabo ya Da Baby na Davido. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medek Zedek.